Kila jambo linaendeshwa kwa misingi ya kanuni na sheria, lakini kutojua sheria ni uvunjifu wa sheria. Kwa nini usijue sheria ikiwa nyenzo za kufahamu sheria zipo? Hilo litakuwa ni kosa jingine kwako wewe ambaye hufahamu sheria za soka, lakini sehemu ya kufahamu sheria za soka ipo, si pengine isipokuwa ni ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Hapa ndipo lilipo darasa lako la sheria za soka, unapopata kufahamu sheria ni nini na zinataka nini katika wakati gani, lakini pia utapata kufahamu ama kutoa ule utata kama si gagaziko ambalo ulikuwa nalo katika matukio kadhaa yaliyowahi kutokea, uliowahi kuyaona au uliowahi kuyasikia, na ndio dhana na dhamira ya kipindi cha Kipyenga cha Mwisho. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, karibu hapa na nitakuwa na watu wawili muhimu sana katika eneo hili la kujua sheria za soka ndani ya Kipyenga cha Mwisho leo hii. Si wengine ni Mwalimu Hemedi Mteza, lakini pia mtaalam Osman Kazi. Hawa ndio ambao nitakuwa nao hapa kwa ajili yangu mimi na wewe kwenye kujua ni somo gani, darasa gani ambalo tunaingia leo hii kwenye kufahamu sheria za soka. Ni mwendelezo wa madarasa ambayo tumekuwa nayo. Kwanza karibuni sana Mwalimu Mteza, karibu sana.
Asante sana.
Umepita muda mrefu kidogo tangu tuwe wote kwenye kipindi kama hivi.
Sawa.
Ni muda kidogo umepita.
Nashukuru.
Nimefarijika kuwa nawe kwa mara nyingine tena. Ndugu yangu Kazi, wajionaje na hali kwanza?
Alhamdulillah, vipi hali?
Nashukuru Mungu.
Tuko salama?
Mimi mzima kabisa.
Unasalimia na Elisifia Emmanuel. Unamjua huyu mtu?
Niambie.
Kuna siku niliambiwaga, Kazi, kwa nini siku ya Alhamis unapenda kutumia public transport? Nikamwambia jamani, hiyo ni siku muhimu sana kwetu sisi kwa sababu ndio kipenga cha mwisho kinaruka kwa mara ya kwanza katika wiki husika. Na napenda nikutane na washabiki wangu wanipe maoni. Leo nimekutana na mwanadada mmoja anaitwa Elisifia. Wiki iliyopita nilikuwa na mwanadada mwingine anaitwa Bihali, huyo wa Zanzibar huyo.
Oh.
Nilitoa sifa zake kede kede. Leo tunamzungumzia Elisifia. Huyu bwana ni jirani yangu. Wakati naandaa yale mashindano kule Msasani, Kazi Sheria Cup, anakaa maeneo ya ule msikiti wa Msasani pale. Basi nimepanda kwenye gari, naona anatizama, anageuka na uvumilivu kwa nchini, nikamuuliza, dada, unanifahamu eh? Akasema, wewe si ndio mtangazaji wa Kipyenga cha Mwisho? Basi tulianza story kuanzia pale mpaka hapa. Ni mshabiki sana wa tamthilia ndani ya Azam TV, ndani ya Box, kipindi cha Bandezu na Halima Shebuge. Kwa hiyo basi leo nimekutana naye
Kwa hiyo ukaona ni wasaa mzuri wa kumsifia Elisifia.
nikamwambia, kwa sababu unanifahamu na ni mfuatiliaji mzuri wa Kipyenga cha Mwisho, basi nitakutumia salamu kupitia Kipyenga cha Mwisho. Kwa hiyo nimemsalimia.
Aha.
Hai Elisifia.
Mzee Mteza, karibu sana.
Asante sana, nashukuru kweli kweli kuwepo hapa baada ya kipindi kirefu kidogo.
Ndio. Ligi imeanza, mzunguko wa kwanza umechezwa. Kwa jicho lako la haraka haraka tu la ile tathmini ya haraka haraka kwenye eneo ambalo tunaliangalia zaidi, kwa maana eneo la sheria, kabla hatujaja katika kuangalia kwa kina yale ambayo tumeandaa kwa dakika moja.
Ya, vijana wajitahidi na kuna changamoto chache tu hivi ambazo nadhani baadhi zao tunaweza kuja kufanya kuzizungumzia hapa, kuziweka sawa.
Basi sawa, huyo ni Mwalimu Hemedi Mteza, na kama nilivyokuambia niko pamoja naye Osman Kazi. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Hiki ni Kipyenga cha Mwisho, usiondoke. Karibu kwa mara nyingine, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hiki ni Kipyenga cha Mwisho, na hapa ndipo ambapo tuna kuondolea utata wa matukio kadhaa ambayo umeyashuhudia ama imetokea, lakini pia tunakupa funzo kama si darasa la sheria za soka, sheria za mpira wa miguu. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, kama nilivyokutambulisha awali, niko na Mwalimu Hemedi Mteza pamoja na Osman Kazi, na sidhani kama tuna muda wa kupoteza kwa sababu najua watu wanaotamani kuyaona ni mengi, Lakini pia sisi kama jopo la Kipyenga cha Mwisho tunayotamani kuyatolea ufafanuzi ni mengi. Sasa wakati shule ya msingi kipindi huwa kina dakika 40 shule ya msingi. Sijui kama kuna mabadiliko sasa hivi, kwa sababu shule ya msingi tangu mwaka 2000 na ngapi huko kidogo ni muda mrefu. Kama kuna mabadiliko sijui, lakini kipindi huwa kile kipindi kimoja.
Itaje basi na shule yako.
Mimi shule nzoma, shule ya msingi Kijitonyama, sasa hivi sio shule ya msingi tena, imebadilishwa sasa hivi ni sekondari.
Itaje na shule. Ala, kwa hiyo msingi imekufa.
Wameibadilisha kutoka shule ya msingi kwenda shule ya sekondari.
Alhamdulillah, mimi shule yangu Arusha International School mpaka leo ipo.
Basi hongera.
Alhamdulillah.
Mimi hapa kupewa hongera zaidi kwa sababu shule ninasoma sio msingi tena, ni sekondari. Kwa hiyo huwa kipindi ni dakika 40. Kama mna double vipindi basi ni dakika 40 mara mbili. Sasa tuje tukawapunguzia watu muda wa kipindi.
Tuendelee.
Kwa hiyo tuanze.
Tuanze ya.
Sawa? Tuanze na kuangalia kile ambacho tumekuandalia kwa siku ya leo. Nilikwambia kwamba darasa hili ni pana sana na darasa ambalo lina kila namna ya wewe kujua sheria zinazungumza nini na zinataka nini. Hii ni mechi ya Pamba dhidi ya Tanzania Prisons, na kwa uzuri ama ilivyo bahati ni mechi ambayo nilitangaza mimi CCM Kirumba. Miongoni mwa vitu ambavyo nimebahatika msimu huu ni kutangaza mechi ya kwanza kabisa ya ligi. Yani ligi inafunguliwa msimu huu, hii ndio ilikuwa mechi ya kwanza. Haya, Kimenya
Kwa hiyo wewe hii ndio ilikuwa mechi yako ya kwanza eh?
sio mechi yangu ya kwanza, mechi ya watu wote wanaoangalia ligi kuu ndio mechi yao ya kwanza hii.
Kwa msimu huu eh? Na hii nimekuja nayo makusudi kwa sababu ndio kadi ya njano ya kwanza
Amesha Salum Kimenya, mchezaji wa kwanza kuonyeshwa kadi ya njano 24 25.
kwa msimu wa 24 25. Sawa.
Ndio. Sawa, tuanze na hicho ambacho kimetokea.
Twende kazi. Tuanze nayo hiyo.
Tuanze nayo hiyo. Mwalimu Mteza, karibu sana.
Mwalimu karibu.
Asante.
Hakuna kijiji ambacho kinakosa wazee.
Mwalimu, wanafunzi hawawezi wakaanza kuongea wakati mwalimu yupo. Unaanza. Kadi ya njano umeiona hiyo?
Kadi njano nimeiona na imetokana na mchezaji yule anaitwa jina lake nani? Kimenya.
Salum Kimenya.
Kimenya.
Kimenya alipeleka mguu kwa mchezaji yule wa Prison.
Mkongwe.
Tena ulianzia juu ukashuka chini.
Okay.
Kwa hiyo ulianzia juu.
Juu ukashuka chini.
Aha.
Na ile ilisababisha hata yule mchezaji asiweze kufanya nini,
Ilitosha.
Hebu naomba nione tena hiyo nani hii.
kuendelea na mchezo.
Nione tena hiyo video ili na mwenzangu pia aitizame vizuri.
John Ben Nakibinge, mmoja kati ya wachezaji ambao kuvumilia kutomchezea madhambi ni kitu kigumu sana. Yaani ukiwa na mkaba, kuna wakati njia pekee ya kumzuia huwa ni kumchezea madhambi. Nafikiri hapa swali lipo kwenye miguu ya Kimenya ilifika au tukachukulia dhamira?
Amechukulia dhamira, manake pale kuna 50 kwa 50, aidha mguu ulifika au haukufika.
Kuna uwezekano mguu ulifika au haukufika.
Haukufika.
Aha.
Mwalimu, mimi kuna vitu viwili nimeviona hapo.
Ndio.
Labda tuongeze. No doubt, sina shaka na nani hii, na maamuzi ya mwamuzi excellent. Miguu yote miwili kuna kitu inafanya. Mguu wa kwanza angalia, una kaupeleka akaona kakosa, akapeleka na mguu wa pili. Kwa hiyo intention yake ilikuwa Mwakibinge asiweze kwenda. Anaitwa John nani?
John Ben Nakibinge.
John Ben Nakibinge.
Nakibinge.
Okay. Kwa hiyo intention ya Kimenya was clearly kwamba anataka amchezee foul. Sasa tunapozungumzia kwamba unacheza foul kwa kukusudia, hiyo tunaipeleka katika kundi la reckless challenge, au sivyo?
Ndio.
Kwamba amedhamiria kucheza foul, au sivyo?
Ndio.
Amedhamiria kuvunja sheria, na ndio maana mwamuzi pale moja kwa moja anaenda anamwonyesha kadi ya njano, kwa sababu kaona mguu wa kwanza, kaona mguu wa pili.
Sheria.
Bana, huyu hakuwa, hii foul sio kwa bahati mbaya, huyu alikusudia huyu mtu asiende. Na this
Nakibinge kuanguka
was promising attack. Unaona ni shambulizi ambalo lilikuwa linaenda kwenye final third ya nani ya Prisons.
Prison.
Kwa hiyo ingeweza kuhatarisha usalama wake. So that's why very good decision.
Kwa hiyo Tumekubaliana vitu viwili kwamba ni foul moja, lakini pili ilistahili kuonyeshwa kadi ya njano kwa sababu ni reckless, lakini pia ilikuwa ni promising attack.
Ndio. Yeah. Yeah.
Okay. Kwa hiyo Bwana Kimenya alistahili kuingia kwenye vitabu vya kumbukumbu ya NBC Premier League msimu wa 2024-25 kuwa mchezaji wa kwanza kuonyeshwa kadi ya njano.
Kwanza kabisa. Sawa sawa.
Hatari kubwa, japo ilikuwa ni mechi ambayo ilimalizika kwa suluhu. Sawa, hilo ni tukio la kwanza ambalo lilimhusisha John Bernard Kibinge ambaye alichezewa madhambi na Salum Kimenya, nahodha na mlinzi wa kulia wa Tanzania Prisons, na walimu hapa wamekwambia kabisa kwamba sababu ya kuoneshwa kadi ya njano kwa Salum Kimenya ilikuwa ni hiyo, kwamba alihatarisha usalama wa mwenzake, lakini pia ilikuwa ni shambulio lililokuwa linaelekea pengine kuzalisha goli. Kwa hiyo ilikuwa hakuna namna kwa mwamuzi kutomuonesha kadi ya njano. Sawa, tuondoke katika tukio hilo na tuende katika tukio lingine. Tumetoka Mwanza tunakuja Dar es Salaam na tunaelekea Mwenge katika uwanja wa KMC Complex, mchezo wa kwanza wa Simba na Tabora United. Imetokea kama ajali, coincidence. John Bernard Kibinge aliyomsababishia kadi ya njano Salum Kimenya ni mchezaji wa zamani wa Tabora United. Tabora ambao tunaiangalia mechi yake hapa sasa dhidi ya Simba.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo ni coincidence imetokea.
Yeah, of course.
Haya, hapa napo
Hapa napo ni kwamba goalkeeper alikuwa anacheza na muda, anajaribu kuchelewesha muda.
dakika ya 9. Dakika ya 9. Anacheza na muda kuanzia dakika ya 9.
Ndio. Anategemea, unajua Tabora walikuwa wanategemea kwamba wanacheza na timu ambayo ina uwezo mkubwa kushinda wao. Sasa ni afadhali matokeo yabaki hivyo hivyo kuliko wakifunguka. Sasa refari amekwenda pale, amekwenda muonya kwa mdomo kwamba usirudie tena safari nyingine, na refari alifanya sahihi kumonya kabla tu ya kuanza kurushiana rushiana habari ya makali hayo.
Okay, sasa huyu mwamba. Yaani huyu mwamba kama ni mtu ambaye amekwenda kwenye shughuli sasa amefika muda wa kula. Unajua kwenye kula kuna buffet ile. Anafika kwenye ile sufuria ya kwanza kabisa ile amejaza sahani. Sasa huko kwingine sijui anaenda kula nini. Sasa kama dakika ya 9 anaanza kupoteza muda. Dakika ya 9 anaanza kupoteza muda.
Unajua, ngoja, unajua hii tukio tunaweza tukasema ni mbona tukio lenyewe ni nyepesi nyepesi au nini? Concern ya Osman Kazi katika hii na Mwalimu Hemed Mteza ni kitu hii moja. Ligi yetu ni kati ya ligi konki barani Afrika. Sawa, eh? Ni ligi kubwa sana, na soon Mwenyezi Mungu akijalia 2027 tuna mashindano makubwa ya AFCON yanakuja hapa. Huyu goalkeeper Harun Mandanda ni mmoja kati ya prominent goalkeepers kwenye ligi kuu tuliokuwa nao, au sivyo?
Ndio.
Yeye kama hajioni, labda mimi nimwambie, ana uwezo wa kuja kuwa Tanzania One muda si mrefu akiwa focused. Mimi sasa hivi naongelea sana ma goalkeeper. Kuna yule goalkeeper wa Simba Queens anaitwa nani? Caroline Rufa.
Rufa.
Ni mmoja kati ya magolkipa ambaye ninamtia hamasa.
Mkenya yule?
Unajua sababu? Tulikutana kwenye tuzo za
TFF.
TFF. Nikagundua ni mshabiki mkubwa wa Kipyenga cha Mwisho. Au sio? Sasa mtu yote ambaye he and she is affiliated to Kipyenga cha Mwisho, sisi ni rafiki yetu. Pale tunapoweza kumsupport tutamsupport na kadhalika. Kwa hiyo nimwambie tu nani Harun Mandanda kwamba huyu referee Nasoro Mwinchui is the most experienced referee hivi sasa kwenye ligi kuu ya NBC, au sivyo?
NBC.
Dakika ya 9, I mean hii ilikuwa ni dakika ya 10, ameshamsoma Harun kwamba huyu kutokana na mazingira fulani anataka acheleweshe muda. Kamwae mapema, ndugu yangu, sitaki tusumbuane, sijui nikimbizane na wewe kuja kukuonyesha kadi na kadhalika. No, I don't want this, au sivyo? Naomba ulinde muda, au sivyo?
Tucheze mpira, masuala ya kupoteza muda sitaki. Kwa hiyo mwalimu, unajua sijasahau mpaka leo hii kwamba munasemaga kwamba dakika 15 za kwanza refaria anafanya nini?
Ndio anasoma mchezo,
Wametufundisha hao wazee kwamba 15 minutes referee unausoma mchezo. Nasor kafanya hiyo kazi, ashaona huyu goalkeeper anataka apoteze muda. Mapema tukamfuata, bana, sikiliza, sitaki mambo haya. Goalkeeper akamwelewa, akampa 5, maisha yaendelee, na hakumuonyesha kadi mpaka for time wasting, there was no card for time wasting.
Mechi imeisha. Yeah, wamechukua tatu zao safi.
Imesaidia nani implementation ya Nasor Mwinchui kwa goalkeeper imesaidia, imemwepusha yeye kutokana na kadi ya njano. Sawa?
na hii kimchezo tunaita approaches to players management,
Yeah.
Okay.
utawala wa wachezaji ukiwa bosi kama HR pale ndani ya kiwanja.
Yeah, okay.
Sasa hii inasaidia njia mojawapo ya kupunguza ile ya kutotoa kadi kwamba una
Una manage wale wachezaji.
Sasa safari ya pili ikija, basi hakuna tena msalie mtume, we kazi tap hapa
Yeah.
Hamna atakaye kulaumu. Sasa si alishaambiwa mwanzoni huyo.
Na of course hii sasa itakuwa ni mara ya pili kwa sababu naona mara nyingi mechi ikiwa nataka kuanza wanaitwa magolikipa, wanaitwa, wanaambiwa jamani, please msipoteze muda.
Yes. Yeah.
Twendeni na muda, tuanzeni muda, mchezo utakuwa uchezwe kwa dakika 90 za kucheza. Kwa hiyo haya masuala ya kupoteza muda acheni. Kwa hiyo akija akikufuata tena maana yake hiyo ni mara ya pili.
Nimegusia swala la AFCON. Tunatakiwa na niwe tu mkweli, yani sasa hivi mimi nataka nijikite katika jambo hilo kwamba tunatakiwa tuwaandae wachezaji wetu waanze kufikiria big, they have to think big, waanze kufikiria zaidi ya vilabu, waone kwamba bwana, AFCON inakuja nyumbani, mimi nataka niwe kati ya watu ambao wataleta historia kwenye nchi kwa kuichezea timu yangu ya taifa. Sasa lazima tuwaandae wachezaji wetu hivyo.
Sawa, wachezaji mnaandaliwa hivyo, lakini pia jamii ya wapenda soka nayo pia inabidi ijiandae kwa ajili ya AFCON 2027 si mbali sana panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, hivyo tunalazimika kujiandaa sote kwa pamoja. Tuondoke katika tukio hilo la Harun Mandanda kuonywa kwa kupoteza muda na turejee tena Mwanza katika mchezo wa Pamba dhidi ya Tanzania Prisons dakika ya 14.
Hii
Hapa napo
Goran
Kopnovic
Goran msimu uliopita alikuwa timu gani?
Tabora.
Alikuwa Tabora. Sawa eh? Nimesha kuwa floor manager kwenye mechi kama mbili ambazo Tabora walikuwa wanacheza kabla hajaondoka Tabora. Sawa. Kuna vitu mimi nilivyoona kwa Goran. Unaona hii reaction anayoifanya, this is decent. Huyo ambaye yeye anamnyosha mkono, anafanya kazi yake kama alivyo yule referee ndani ya uwanja, ana vipengele ambavyo anavisimamia. Assistant referees wana vipengele wanasimamia. Fourth official kuna kipengele, kuna vipengele anavisimamia. Kila mmoja ana majukumu yake. Mmoja kati ya majukumu ya fourth official ni ku maintain discipline ya
bench.
technical area benches, au sivyo?
Benches.
Sasa makocha huwa wanatokaga nje ya
Demarcations.
zile markings, sawa eh? Ni jukumu la fourth official kumkumbusha, na hutomkumbusha kwa kumtizama, utamkumbusha kwa kumfata. Sasa Goran ana hii tabia kwamba yeye hapendi wakati anaangalia mechi, au sivyo, asemeshwe semeshwe na watu wa pembeni, lakini hiyo ni hulka yake yeye, isipeleke nani hii tabia yake yeye, mtu mwingine asifanye kazi yake. Kwa hiyo kwa uzoefu niliopata msimu uliopita, vitu alivyokuwa anafanya, amechukuliwa na Pamba, ni kocha mzuri sana na mheshimu, unasikia, but it is good nani hii uongozi Ukamwelewesha kwamba coach, you need to cooperate with the officials. Lakini hivi anavyofanya anatengeneza mazingira, unamrushia mtu mkono, hiyo ni kumdhalilisha. Fourth official huyu, angalia, kuna mtu amemfuata fourth official hapo, ameenda ameongea naye, alafu baadaye, yes, unaona dakika ya 14 sekunde 30 na yeye ameenda kuna hii.
Yeah. Kutoka kwenye benchi lake tena.
Baadaye ana dakika ya ilianza dakika ya 13, sawa eh? Dakika ya 14 ya mchezo hiyo inaingia, inavuka, itakuja scenario ya pili. Yani kwa dakika takriban moja na kitu yeye alikuwa anazozana na fourth official. Awe tu mkarimu, au sio? Ashirikiane na waamuzi. Waamuzi wako pale kwa ajili ya kusimamia sheria.
Mwalimu Teza, fourth official naye pia anakuwa katika ule muda wa kusoma mchezo kwa dakika 15.
Au mwalimu?
Ndio.
Na katika hili unaamini kabisa pia alikwenda akasoma tabia za kocha wa Pamba.
Ndio. Ndio. Anatakiwa fourth official aangalie tabia za benches zake zile mbili zote, nani ana misbehave. Mtu aki misbehave anakwenda kumtahadharisha, ikishindikana anamwarifu assistant referee ili amwarifu referee kwamba pale mambo hayapo mazuri. Sasa baadaye referee ndio anaweza kuja kuchukua hatua, either kumwonya au anamtoa pale kwenye bench ende akakae huko jukwani.
Machora. Sawa, twende katika tukio linalofuata baada ya tukio hilo ambalo lilimhusisha Goran Kopnovic na mwamuzi wa akiba katika mchezo wa Pamba dhidi ya Tanzania Prisons, na hapa ni Mashujaa dhidi ya Dodoma Jiji, Lake Tanganyika. Damu imechemka dakika 67, dakika 68. Mapema kabisa. Mwalimu Teza,
Naam.
hilo nalo tunalizungumziaje? Tunalisemaje hili?
Hilo ni tukio. Ni tukio ambalo limeanzishwa na mwenye jezi ya blue kwenda kumzuia yule mwenye jezi nyeupe, kaanguka. Sasa hiyo ndio ikasababisha hata wachezaji wengine wakasirike, waanze kurushiana kama unavyoona hivyo. Hii haistahili kusema kweli.
Kilichafuka kweli hapa.
Sana.
Sasa hapa mwamuzi anaanza na nani? Isaka Mwalile anaanza na nani hapa?
Pale kwanza anaanza na yule ambaye nani? Kwanza baada ya foul, kulikuwa na tukio hilo, alafu mwamuzi anakwenda kusuluhisha kwanza hao wawili ambao wanafanya nini? Wanarushiana makonde.
Mwalimu, hapa unajua hii scenario inawahusisha watu watatu. Kuna yule ambaye alikuwa anakimbizana na huyu aliyekuwa na mpira, sawa, amemchezea foul, sawa, mwenye jezi nyeupe, au sivyo?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kachezewa foul na mwenye jezi nyeupe. To me, Ishaka Mwalile, the way he foul ilivyokuwa, kwanza yule aliye huyu mwenye jezi namba 23, huyu wa blue,
Yusuf Dunia.
huyu alitakiwa aonyeshe kadi ya manjano mwanzo. Why? Hii ilikuwa ni promising attack, ni shambulizi ambalo lilikuwa linaelekea kwenye lango la nani, la Mashujaa, sawa eh?
Ndio. Golini.
Halafu nani Dunia amevunja nani, amekusudia kumchezea foul mchezaji wa nani wa Dodoma Jiji. Ajibu mchezaji mwandamizi, wakati anaenda kuchukua mpira, Dunia ule mpira kautupa, au sivyo?
Ndio.
Ajibu akagazibika, akamsukuma. Hiyo hairuhusiwi, sawa. Kama nani mchezaji anautupa mpira mbali na eneo ambao faul inatakiwa kupigwa, mwamuzi atadili na yule mchezaji kwa kumuonyesha kadi ya njano kwamba umeutupa mpira mbali.
Au sivyo? But kitendo cha Ajibu alichokifanya, halafu akaondoka akarudi tena, Ajib ilikuwa lazima aonyeshwe kadi ya njano, sio kadi nyekundu. That is not violent, ile ni unsporting behavior. Am I right, mwalimu?
You are right.
Violent conduct ambayo ingepeleka Ajibu aonyeshwe kadi nyekundu, ni lazima kulitakiwa kuwepo na nguvu za ziada ndani yake. Na yes, katumia mikono.
Hebu kutumia mikono kabisa lakini.
Sasa kwenye kutumia mikono unaweza hata kutumia mikono kumsukuma. Eh? Si umetumia mkono?
Mara ya kwanza, mara ya pili.
Yeye alichokifanya, yes, ni kadi ya njano. Hiyo ni unsporting behavior. Kwamba mwamuzi baada ya kuona scenario mara ya kwanza hii hapa ameamua, lakini yet Ajib akaja akarudia tena. Kwa hiyo hapa wachezaji wawili, jezi namba 23 huyu Dunia pamoja na Ibrahim Ajib wa Dodoma Jiji walitakiwa waonyeshe kadi ya njano.
Kwani Mwalimu Mteza, mazingira ya mchezaji kuoneshwa kuadhibiwa kwa kurudishia, kwa sababu kuna mazingira mawili hapa. Ajib kurudishia kwa sababu ya kile ambacho anaamini timu yake imetendewa, japokuwa sio yalochezewa foul, lakini akaenda kunyang'anya mpira, kwa maana kwenda kuwahi kuchukua mpira katika mazingira ya yeye kutumia mikono dhidi ya mchezaji mwenzake. Lakini cha pili ndio hicho cha kwamba anakwenda katika hiyo hali akiwa anatumia mikono na nje ya mchezo. Sababu kama kwenye mchezo ungesema konga na nini, lakini nje ya mchezo mpira tayari umeshakuwa ni dead ball, wanatakiwa kupigwa, mwamuzi ameshaamua. Hizo violence, yani ni mazingira gani ambayo kama yangetokea Ajibu angekuwa pengine aadhibiwe kwa kadi nyekundu?
Hiyo inategemea na opinion ya referee kusema kwa katika mchezo ule. Anaweza kusema kwamba hapa kosa hili ni la kadi nyekundu, lakini hapa ni mwanzo. Nikianza kuwatoa au kuwaonyesha wachezaji kadi nyekundu, nadhani mchezo wangu hautakwenda vizuri sana.
Dakika 68.
Dakika ngapi?
68.
Hii ni dakika 67.
Dakika 67.
Nadhani aliingiwa na aina fulani ya kiuoga hivi.
Kwa hiyo, mwalimu, naomba nikuulize, why do you give red card hapa?
Ndio.
Kwa nini?
Red card.
Yeah, kwenye hii scenario ni tunatumia kigezo gani kutoa kadi nyekundu? Mi sioni hapa kadi nyekundu because there is no how mimi naona kwamba there is violent conduct.
Hakuna violent conduct, lakini discipline ambayo ilitumika sio nzuri sana kusema kweli.
Yeah, it is unsporting behavior, sio? Tunaipeleka kwenye, yeah.
Sio nzuri sana.
Na unsporting behavior, I think yellow card should be.
Hii si yellow card, lakini sasa amefanya mara ya kwanza na akafanya mara ya pili.
Sasa alichofanya,
Yeah, mimi hapo ndo ninapopata shida.
Unaona?
unasikia? Alipofanya mara ya kwanza, Isaka Mwalile ameingia kati kwenda kuwatenganisha.
Akawa sawa.
Kwa hiyo anaimaliza kwamba guys be calm. Sawa, anaituliza ile emotion yao. Jamani, tulieni tucheze mpira. Sasa anapokuja Ajibu kufanya tena, unamwonyesha yellow card for unsporting behavior, kwamba nimekutuliza lakini umeniletea ukaidi. Yusuf Dunia, why yellow card? Kwa incident aliyofanya ya kumtegea mchezaji aliyekuwa anashambulia.
Sawa, hiki ni kipyenga cha mwisho na hii ni sehemu ya kwanza tukiwa tunamaliza namna hiyo, lakini bado hatujamaliza kipyenga cha mwisho kwa sababu yako mengi ambayo nataka kuyajua, yapo mengi ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Mimi Alwatan Ramadhan Ngoda, wenzangu ni Osman Kazi na Mwalimu Hemedi Mteza. Ni kuahidi kwamba tutarejea. Tumerejea tena na lengo ikiwa ni kuendeleza pale tulipoishia ndani ya kipyenga cha mwisho, na matukio bado tunayo ya kutosha tu ambayo yatakufunza wewe sheria za soka, lakini pia yatakuondolea ile sintofahamu ambayo ulikuwa nayo wakati matukio hayo yanatokea. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, niko hapa na Mwalimu Hemedi Mteza na mtaalamu Osman Kazi kwa ajili ya kuchambua na kuiangalia kwa kina matukio haya, na bila kupoteza muda twende katika tukio linalofuata tuone nini ambacho kilitokea hapo na kilitakiwa kuwa nini. Ni mchezo huu tena wa Pamba na Tanzania Prisons. Kwa mchezo wa kwanza wa ligi na ulikuwa na matukio mengi sana ya kuyatazama. Kulikuwa na vitu vingi ndani yake.
Na ulistahili kuwa mchezo wa kwanza wa ligi.
Yeah, of course, no doubt. Yani Pamba hawakuwa wanyonge. Walionyesha kwamba wao kweli ni wakongwe wa ligi, though ndio kwanza wamerudi. Tipilindanda, au sivyo?
Wanaletupu isa.
Kaka.
Ehe, sawa. Meshak Abraham akalalamika kwamba
Anataka tuta.
amechezewa visivyo na Justin Omari Bilal. Mwalimu.
Alihitaji tuta na refari akasema hapana, sikupi tuta.
Sikupi tuta.
Kwa sababu yule mchezaji wa green hakufanya makusudi, yeye alianguka chini na yule akawa anakuja na hapakuwa njia nyingine ya kupita, ikabidi
Tunarudi tena kwa Salum Kimenya, captain.
Okay.
Ameblock.
Unaona? Simuona hata yule mchezaji wa green amelala chini, lakini macho yake yalikuwa yanaangalia upande huu. Hakujua huko nyuma yupo nani, wala hakufanya makusudi kusema kweli.
Ngoja, ngoja, samahani, hapa nimechanganya. Sio huyu, sio tena Salum Kimenya.
Ni Justin Bilal.
Huyu wa green ni wa nani hii? Ni wa Pamba. Sawa.
Ndio.
Pamba, yeah, Pamba walitumia jezi ya kijani.
Green
Yeah. Prison ambayo pia wana rangi ya kijani wanapokuwa nyumbani. Nilitaka kuchanganya kidogo hapa.
Yeah, Meshak Abraham ni wa prison.
Yes. Kwa hiyo aliyetaka penalty hapa ni Meshak Abraham. Yeah, sawa sawa. But kwa nini hatutoi penalty hapa Ngoda? It is clear kwamba shuti ilivyopigwa, captain wa Pamba utamwona amegeukia upande wa goalkeeper wake, mpira ulikoenda. Hana macho kisogoni huku, au sivyo?
yuko mgongoni.
Haoni huku nyuma nani anakuja. Kwa hiyo huyu mchezaji wa Prison yeye ndo akataka apite juu ya mchezaji wa Pamba, au sivyo? Kwa hiyo akatumia ujanja wa kupita pale ili adondoke, labda angepata huruma ya mwamuzi. Lakini mwamuzi wangu huyu ni mmoja kati ya waamuzi makini sana bana. Huyu maamuzi yake unaweza ukam-identify kwamba katika mechi anazochezesha akikosa max nyingi, max 8 hadi 8.5. Mimi ningekuwa mechi commissioner wake, yani
Nani huyo?
anaitwa somebody Simba huyo.
Kama Simba au?
Sio Ahmada Simba. Huyo anatoka Geita kama sikosei, au sivyo?
Ni Geita.
Ni mwamuzi anatoka Geita huyo. Ni yani he's doing well kusema ukweli. Kwa hiyo kitu kama hii kwake yeye kutoa penalty, ningeshangaa kwamba leo ndugu yangu kweli hapa ameenda kutoa penalty, lakini no, maamuzi yake ameonyesha kwamba amekamilika vizuri, yuko vizuri.
Sawa, nafikiri hilo halina uzito, halina mjadala mkubwa sana. Na hii inatulazimu kwenda katika tukio linalofuata kwenda kuona kama je tutalazimika kukaa kwa muda mrefu hapo, bado tunaendelea kuwa Pamba na Tanzania Prisons.
Mwalimu, naomba tazama hii tukio vizuri. Ngoja nikae vizuri na mimi. Angalia hii tukio vizuri. Ni shambulizi lilielekea kwenye lango la Pamba, Pamba Jiji, kwa kakangu Kotecha.
Ndio.
Ye ndo mwenyekiti wa Pamba Football Club, au sivyo?
Ndio mkurugenzi hapo. Maana timu ni ya mkurugenzi
Yeah. Ndio mkurugenzi wa manispaa nadhani.
wa jiji. Hii ni Pamba Jiji.
Wa jiji, yeah. Eti wa manispaa wa jiji, yeah, sawa sawa.
Na Kibamba nani atakuwa nani? Tuendelee na hili tukio.
Haya bwana. Ehe. Mwalimu, umetizama hii tukio?
Nimetizama haina kitu.
Yule jamaa kwa nini kadondoka? Kwa nini amedondoka huyo jamaa? Kilichomdondosha nini?
Yeye mwenyewe tu ujanja. Si unaona?
Hii mimi nitasema kwa faida ya huyu beki wa Pamba Jiji. Unasikia?
Angalia.
Yaani angalia mkono wake wa kushoto, kuna namna fulani unaenda kwenye mwili wa mchezaji wa Prison.
Wakati huyu mshambuliaji akiwa ameruka anataka kucheza, anapoteza balance. Kuna wakati utajisahau, mkono utaenda zaidi. Ukienda tu zaidi, yule mchezaji aliyeruka kucheza ule mpira, hatua ya miguu 12 ya mtu mzima hii atahusika.
Aha. Kwa hiyo ni kama ukienda zaidi. Hapa hapa alipokuwa yuko sawa.
Yes. Yes.
Yuko salama.
Sisi waamuzi tuna tabia moja, tunamwandaa mchezaji. Ndugu yangu, kuwa makini, hicho unachokifanya kuna wakati utakuja kupitiliza. Mazoea, unajua, hujenga tabia, au sio? Kidogo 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 inageuka kuwa tabia. Utaona kumbe nimemgusa kidogo, sio kosa. Utaongeza kidogo, mara umeongeza zaidi, mtu kaenda chini, tuta penalty.
Sawa, amekuelewa.
Sawa. Kwa hiyo kwa sababu hii ngoja, unajua tuko kwenye raundi ya kwanza, wachezaji, waamuzi wote sisi hii tunatumia platform ya kuwa shape. Waamuzi wametoka kwenye nani, kwenye seminar sasa hivi kuna makosa fulani fulani ya tumeona yametokea. Kuna matukio ya offside hapa yatakuja very soon. Hivi tunavyoenda very soon kuna matukio ya offside yatakuja hapa. Kuna vitu tutaviongelea
Kwa hiyo hii hapa hata kama ingekuwa ni wewe usingetoa penalty.
hapa. Hii hapana, sitoi penalty.
Usingetoa. Basi sawa, tuondoke.
Ila ningemfuata huyu mchezaji nikamwambia kuwa makini.
Next time angalia.
Huu mkono uliouweka mkono wa kushoto, uliopeleka kwenye mwili wa mwenzako, kuwa nao makini.
Sawa. Sawa, tuondoke hapo tuende katika tukio linalofuata, na bado tunaendelea kusalia hapo hapo kwenye Pamba dhidi ya Prisons. Dakika 33, mpira wa kutengwa ukaokolewa, mwamuzi akasema ni foul. Weka hapo, elekeza kule.
Hii bwana, hii mimi ilinipa maswali. Sijui ndugu yangu alikuwa anawaza kitu gani hapa akatoa foul. Sijui. Angalia hii free kick wakati inapigwa. Angalia wakati free kick inapigwa, huoni kama there was any type of pushing pale.
Mwalimu Teza, siamini kama hii faulu imehukumiwa hapa.
Then imehukumiwa wapi?
Naamini imehukumiwa wakati mpira uko mbali na kumfikia mlengwa. Yaani kama najaribu kuingia kwenye akili ya mwamuzi Simba.
Mwamuzi. Okay.
Wakati huu mpira unapigwa, ngoja angalia. Wakati huu mpira unapigwa, hii shot wakati inaenda tu wide pop. Umeona? Yaani kuna kama kuna harassment ambayo ilifanyika kwa yule mchezaji ili kumkosesha utayari wa yeye kwenda juu kucontest kwenye mpira.
Yes.
Yaani Mwalimu Teza utanisaidia if I'm wrong or right kwenye hilo. Lakini kwa hapa hakuna foul ambayo imetendeka wakati ambao wote wanakwenda juu, sidhani kama kulikuwa kuna uvunjifu wa sheria yoyote
Kulikuwa na uvunjifu wa sheria baada ya mpira kupigwa tap, kabla hata haujafika yule mchezaji akampush kidogo hivi kumpoteza ile nafasi yake ya kuweza kufanya nini, kupiga kichwa.
baada ya tu kupigwa mpira. Haujafika kwa mlengo.
Alafu baadaye alipompusha akaacha, ndio mpira ulipofika. Sasa kwa vyovyote vile, kama ulikuwa mbali, ulikuwa wapi, unajua kwamba hapakuwa na foul yoyote, kwa hiyo lazima tumlaumu referee. Lakini mimi nilivyoona kulikuwa na slight push ya mikono kabla mpira haujafika.
Kwa sababu inaonekana hata yule defender yeye alikuwa anajua kwamba mlengo wa huu mpira ni huyu. Sasa huyu mtu hebu nimtikise mapema kwanza. Akamtikisa mapema yule mtu akakosa. Mwalimu Teza umeona kama nilivyoona mimi.
Na referee alikuwa mzuri.
Umeona yani inaonekana hiyo nani ilifanyika mapema kabisa. Kwamba wewe bwana huku juu huendi. Hicho ndio kitu ambacho nimekiona mimi.
Niseme kitu. Niseme kitu. It is true. It is true. Jana wakati natengeneza hii clip na editor wetu Imazinga, tulijiuliza sana haya maswali, lakini hapakuwepo na concentration katika, yani wote tukawa tuna hivi, why, kuna kitu gani hapa kimetokea? Lakini kweli kwenye ile shot ya kwanza iliyopigwa pale ndio kuna kitu. Kwa hiyo nilitaka nimkamate Simba hapa, lakini nimejinasa.
Kaponyoka. Kaponyoka.
Nimejinasa mwenyewe.
Basi utajinasua baadaye.
Sawa, hilo ni tukio ambalo lilikuwa linahusisha foul hiyo ambayo inaonekana kulikuwa kuna madhambi yamefanyika mara tu baada ya mpira kupigwa, na ndio mwamuzi akaamuru kwamba ni mpira wa kutengwa kuelekezwa kwenye lango la Tanzania Prisons. Bado tunaendelea kukuletea matukio kadhaa. Hili ni tukio ambalo pia lilikuwa linahusisha mechi ya Simba na Tabora United. Offside.
Hapo bwana, pause kwanza. Naomba hapa tu pause. Hapa sasa naomba tutulie kidogo. Tuanze upya tena. Pale pale ule mstari ulipochorwa. Cheza hapo.
Haya.
Pause hapo sasa. Mwalimu. 1, 2, 3, 4 players and fifth goalkeeper of the defending team. Halafu kuna mchezaji mmoja wa Simba kule mbali
Ndio.
anapita. Assistant referee namba 1 hapa simuoni alipo, ningeweza kusema je, alikuwa sambamba au alikuwa amezidi yeye au alibaki nyuma yeye, sijui. But hii aliyohukumu offside. Hebu tuiachie, ngoja tuangalie hii movie ilivyoenda baada ya hapo. Imepigwa hiyo, ni Mohamed Hussein akamwekea
Mukwala.
Mukwala ambaye ana struggle kutafuta goli lake la kwanza, au sivyo?
La kwanza.
Assistant referee namba 1 akamnyima. Sio?
Huyu hapa.
Hapo ya obviously alikuwa anafunga kabisa goli, lakini assistant referee akahukumu offside.
Goli. Unaona hiyo?
Yes. Hii ilikuwa ni dakika ya 21 ya mchezo.
Offside hakuna. Na ameanza kukimbia wakati gani? Wakati mpira tayari umefanya uko hewani.
Mpira upo hewani. So none of these two players, hakuna kati ya Mohamed Hussein na Mukwala alikuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani wawili. Mohamed Hussein ambaye aliupokea ule mpira, mbele yake kulikuwa na wachezaji watano wa defending team, au sivyo? Mbele ya Mukwala naye kulikuwa na zaidi ya wachezaji wawili, lakini sisi Mukwala katika incident ya kwanza ya through ball hatumtizami, tunamtizama Mohamed Hussein ambaye alinufaika na mpira wa kwanza.
Mlengwa wa mpira ni Mohamed Hussein.
Sasa alipomwekea Mukwala, au sio? Tunachoangalia mbele yao kulikuwa na wapinzani wawili au kulikuwa na mpinzani mmoja, na mpira ulikuwa wapi? Tukiangalia hiyo scenario hapo, mbele ya Mukwala kuna mchezaji mmoja na mpira pia uko mbele. Kwa hiyo hapa kutakiwa kuwepo na offside call.
Mwalimu Teza, unafikiri nini ambacho kilimrubuni mwamuzi msaidizi namba 1 kiasi cha kuamua kwamba hii ni offside?
Tatizo kubwa ambalo ndugu zetu linawasumbua ni kwamba macho yao yote yanakuwa kwenye mchezo unapochezwa.
Tunapozungumzia mchezo, mpira, au sivyo?
Unakuwa pale kwenye mpira. Sasa mpira ukishapigwa ndio macho yanakuja, lakini wakati huo mchezaji tayari ameshaondoka kwenye ile kwenye motion.
Yupo kwenye motion.
Wakati huo ametokea kwenye onside position. Kibendera anamkuta tayari yuko kwenye offside position tayari, ndio macho pale anafanya ananyanyua kibendera, wakati si halali.
Lakini ilikuwa ni mita nyingi.
Si. Unaona?
Yani pale zaidi, yani pale alipo
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Okay, distance ni kubwa, but hiyo distance kubwa ambayo ni kama yadi 3 inakuwa covered within 1 second. Kwa hiyo mpira ukitoka, yule anaanza kuangalia, mpira unaenda wapi? Anakuta tayari kuna mtu. Unajua 1 second ni tukio la pap, hapa kwa hapa.
A blink of an eye.
Mimi na uwezo wa hapa nilipokaa nikakufikia wewe in 1 second, lakini look at this distance. Hapa tuna yadi 3. Au sio? But I can cover it within 1 second kukufikia. Kwa hiyo hii ndio tatizo.
Na labda nikuibia siri, hizi clip mimi nilikuwa na uwezo wa kuzimaliza, lakini leo kwa nini nimemleta mwalimu Mteza makusudi? Because hawa wanajua nini kinachowatokeaga waamuzi kwenye raundi ya kwanza, ya pili. Yaani tunakuwa bado hatujakaa ile rhythm ya mashindano bado, yani tunakuwa tunajaribu ku cope up kwa sababu timu zimekuja kitofauti na sisi tunatakiwa tu cope up na speed ya nani. Hivi vitu vinaleta implementation kubwa. Kabla sijaingia hapa nilikuwa naongea na director wetu Ali Mkongwe. Unajua ni mkongwe, sio kwamba anaitwa tu mkongwe, ni mkongwe hata katika masuala ya mpira. Mimi Ali Mkongwe namjua tangu enzi na enzi akiwa anaandaa vipindi vya michezo sehemu mbalimbali. Mimi namfahamu huyo, kwa hiyo namjua yeye na michezo wako vipi. So naona kabisa kwamba hawa waamuzi kuna kitu wanakimiss kama tulivyokuwa tuna miss sisi mwanzo, au uongo mwalimu?
Alafu unajua Mwenyezi Mungu, binadamu ana macho mawili, lakini kimpira natakiwa jicho la kushoto kwa kibendera anaangalia mpira unapochezwa.
Yes. Mwamuzi msaidizi.
Jicho la kulia ambayo ni muhimu zaidi anaangalia second last defender. Sasa bahati mbaya ni kwamba ndugu zetu wengi macho yao yote wanapeleka sehemu moja, alafu wanarudisha sehemu ya pili. Utaona hata kibendera kiliponyanyuliwa baada ya yule mchezaji wa Simba kufanya nini? Kukamata ule mpira, ndio kibendera kikaja juu.
Mpira nyanyuka. Kwa hiyo kwa ufupi, yani hakuna namna mwamuzi msaidizi ni lazima awe na makengeza.
Kweli kabisa. Exactly. Kabisa, yani tunaambiana kabisa bana, macho kwenye offside, macho makengeza.
Lazima awe na makengeza.
Wanatuambia kabisa. Wanatuambia kwamba hapa nilipo na ngoda na kuona na screen naiona.
Sawa.
Lakini ukinitazama mimi natazama kwenye kamera pale, au sivyo?
Hapa.
Lakini I'm looking at you, I'm looking at the camera. Kwa hiyo chochote hapa mpira ukitoka tu naona kabisa ehe, baada ya ngoda. Ndio maana hata tunapoendaga kwenye inspection ya jezi tunasemaga kwamba jezi lazima zitofautiane vya kutosha, sio red na orange. Au sio? Tunaweza tukaja tukachanganya kwenye nani, kwenye kamata offside.
So nyeupe na kijivu. Sawa, twende katika tukio linalofuata, ikiwa tunaelekea mwishoni mwa darasa letu la leo, shule yetu ya leo ya sheria, tunaimalizia katika uwanja wa KMC Complex katika mchezo huo huo wa Simba na Tabora United.
Tushikilie hii, tuishikilie hii hapa.
Incident nyingine hiyo ya offside.
Sawa. Umeona kitu tena hapa? This was very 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 tight. Lakini ukiangalia sasa yule mshambuliaji nani, mchezaji wa Simba Shemalon ameinamia ndani ya offside area, na ndio maana unaona mstari hapo unapopita tumemwacha second last defender kwa inchi kadhaa, au sivyo? Ndio unakutana na mguu wa Shemalon. Kwa hiyo ilikuwa a matter of many inches, sawa, inchi chache tu, mbili tatu, lakini assistant referee aliweza kuikamata nani hii offside vizuri kabisa. Kwa sababu gani? Naweza nikaamini hii ilikuwa rahisi kwake kwa sababu aliweza kukaa na second last defender na aliweza kumuibia macho
Second last defender.
Mpigaji.
mpigaji nani, Awesu Awesu huyu, eh?
Awesu Awesu. Samari yako Mwalimu Mteza, kwenye yote ambayo tumeyaona kwa siku ya leo.
Mimi ni hapo ni safi sahihi, kibendera amefanya kazi yake vizuri, na kwamba offside vile vile ni kwamba kwanza kichwa kisitangulia, kichwa, bode, hata miguu,
Mikono.
Mikono haipo. Mikono haipo kwa sababu moja, mikono haiwezi ikafunga goli.
Okay. Sawa sawa. Sawa. Hiyo ni kwenye tukio hili. Kusum up yote ambayo tumeyashuhudia, matukio yote ambayo tumeyashuhudia na tumeyazungumzia kwa siku ya leo.
Matokeo yoyote leo makosa ni machache sana. Nadhani kadri ligi inavyoendelea, nadhani kutakuwa na improvement kubwa. Nadhani baadaye watakuja wata catch up. Sasa hivi kila mtu ana wasiwasi mpya na nini na nini na nini, naona. Lakini baadaye mambo yatakuwa mazuri. Na mimi nawapongeza. Hapakuwa sana na matatizo kama ligi ya mwaka jana ilipoanza.
Hii kidogo kuna improvement kidogo.
Yeah, kuna improvement kubwa
Kuna hatua kidogo.
Au sijui kwa sababu nasikia AFCON inakuja hapa mwaka 27.
yeah, of course.
Ndio maandalizi hayo yanaanza. Watu wanajiandaa, itakuwa jambo la ajabu tuna host AFCON alafu sisi wenyewe waamuzi hatuna.
Exactly. Yani sasa hivi we have to be focused. No, nikwambie tu kitu kimoja. Kuna mtu nilikuwa namwambia, yeah, last week nilikuwa na Pasco hapa. Nikasema hivi, kuna wale waamuzi waliochezesha mechi ya dabi. Au sivyo? Ukiona performance walioonyesha kwenye ile mechi, unasema yes, this is what we expect. Watu wanakurupukaga, oh bana, tuleteni waamuzi kutoka nje kuja kuchezesha. Mbona kwenye mechi ile hawasemi? Hawasemi. Yalikuwa makosa machache mno ambayo hata wenzetu huko nje
Yeah, with the presence of VAR na bado wanafanya.
yeah, kabisa kabisa.
Kwa hiyo basi sawa, tunalazimika kujipigia makofi kama si kujipiga kifua kwa hatua ambayo tunaendelea kupiga kila uchao kwenye kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa katika mchezo wa mpira wa miguu, na hii ndio ambayo inafanya ligi ya Tanzania kuendelea kama si kuzidi kuwa ligi bora barani Afrika. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, kwa niaba ya wenzangu Mwalimu Hemedi Mteza na Osman Kazi na timu nzima ya Kipyenga cha Mwisho iliyofanikisha kipindi hiki, ni kushukuru wewe ambaye umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka sasa. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kijacho. Wakati mwingine ujao, bye bye.